Hospitali. Tumekubaliana watu wa Homa Bay? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kesho mimi nakuja kupatiana funguo za affordable housing ya watu wa Homa Bay hapa tomorrow. Tunaelewana jameni? Na hiyo ni nyumba awamu ya kwanza. Sasa tuko na awamu ya pili, tuko na awamu ya tatu. Leo nimepatiana manyumba 600 kule Kisumu, ingine tunajenga 2,400 kule Kisumu, ingine tunajenga 1,800 pale Kisumu. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi katika taifa letu la Kenya tunajenga manyumba 150,000 ili tuwaondoe wananchi katika mahali wanaishi kwa slums, waishi kwenye makao mazuri, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya aishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna choo na kuna dignity. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Munasema tuendelee tusiendelee? Na ndio sababu mimi nilikubaliana na baba ya kwamba tusitishe siasa, tuwache siasa kando kwanza, tupange mambo ya umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa hapa Homa Bay, mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo? Tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru. Kesho pia hapa nilikuja na huyu Nyasuna. Huyu gavana wetu wa hapa Homa Bay. Huyu gavana alikuja akaniomba mambo matatu ya muhimu. Akaniambia watu wa Homa Bay wanahangaika na ile paya ambayo ilikuweko zamani. Nikatafuta pesa ya serikali, kesho tunaenda kufungua paya imekamilika. Akaniambia ya kwamba anataka fish market ya watu wa Homa Bay pale. Fish market tumemaliza, kesho mimi naenda kufungua hiyo fish market. Na vile vile tuko na soko ingine 10 ambayo tunajenga hapa Homa Bay, kwa sababu tunataka wakulima wetu, tunataka wavuvi, tunataka wale watu ambao ni watu wa dairy na watu wafugaji waweze kupata mahali ya kuuza mazao yao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi maisha ambayo inafaa. Ati? Ati? Sasa sikizeni. Wacha mimi niwaeleze. Si mnajua mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break. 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 Ati mnasema 10 bila break? Kazi bila break. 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 Ai, nyinyi mmeniweza kweli. Tumekubaliana watu wa Ndhiwa? Tumekubaliana? So mnajua vile vile niliwaahidi wakati nilikuja pale Homa Bay, niliwaahidi ya kwamba tutalete sherehe ya kitaifa ile ya Madaraka, ile ya Madaraka itoke Nairobi ikuje Homa Bay. Sasa Sunday, si mnajua hivyo? Sunday sisi Kenya mzima tunakuja Homa Bay. Hii Sunday hii tarehe 1. Na sio Kenya peke yake. Hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay.
Nyinyi mnanielewa jameni? Mtanisaidia kukaribisha wageni wakuje Homa Bay, mtawachinjia samaki watakula na nini ingine watakula? Ati rech na mbuta na ngege na ingine gani? Basi so mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni kabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema. Basi wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tumekubaliana ni kazi bila break, si namna hiyo? Si namna hiyo? Wacha nimuite gavana wetu, Governor Gladys Wanga.